Siku ya leo ni maandalizi ya kwenda katika kubariki nyumba, siku ya Alhamisi. Siku ya leo ni masomo ya kuandaa na kujua ni kwa nini nyumba inafaa kubarikiwa, ama ni kwa nini, ama ina haja gani katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba nataka tujue ujumbe wetu unasema ya kwamba how do you know your God? Unajua Mungu wako ni Mungu wa aina gani? Ya kwanza, unajua Mungu wako, unamuelewa ni Mungu anaweza fanya nini. Bwana apewe sifa. Ukuu wa magnitude ya Mungu yule unayeamini ni Mungu aina gani? Bwana apewe sifa. Tupee Mungu wetu value ya kwamba ni Mungu kiasi gani. Hakuna mlima hawezi bomoa. Ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu tu. Wewe ni kupita tu ama ni Mungu unayemwamini? Mungu kiasi gani? Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ujumbe wetu unatuambia, nataka tujue Mungu wako, unamjua Mungu wako ana uwezo, let me use the right word, ana uwezo wa aina gani? Ni Mungu huna imani naye anaweza fanya mambo makubwa. Ni Mungu aina anaweza kufanya kiasi gani? Utakapopatana na dhiki yeyote, ni Mungu aina gani? Una Mungu umembeba anayepambana, anayeweza kupambana na dhiki yako ama na shida yako, ama mahala hapo unasikia Mungu yule mimi ninambeba, kukifika pahala pengine afadhali pesa zangu. Bwana apewe sifa. Na sasa tutaona neno la Mungu, kwa sababu kuna wale walijua Mungu wao vyema. Bwana apewe sifa. Kuna wale wameandikika katika Biblia walijua Mungu wao vizuri. Bwana apewe sifa. Na sasa huyo Mungu wa wale watu wameandikika katika Biblia, huyo Mungu ndio ninawaletea katika nyumba zenyu. Huyo Mungu aliyeandikika ni Mungu yule anahitajika kuwa katika zile boma zetu. Bwana apewe sifa. Ni Mungu, hakuna Mungu awezaye kuwa kama yeye. Kwa hivyo hatuhitaji miungu zingine, hatuhitaji miungu za aina zingine. Tunahitaji huyu Mungu atakaye fanya yale mambo tumeambiwa katika Biblia. Na ni mugani? Tunaona watu kadhaa siku ya leo, sikia ya kwamba utaona ya kwamba wewe ndio utakuwa huyo na wewe ndio utakuwa huyo mwingine. Hiyo jina lako liweke hapo. Kama kuna kuandikwa, wacha yako iandikwe katika wakati huu. Bwana apewe sifa. Kama kuna mahali pangeandikwa, kama vile hii Biblia iliandikwa, wacha uone ya kwamba hata mimi ningeandikwa. Ni kwa sababu huyo Mungu uliyembeba ni Mungu anayeweza mambo. Na huyo ni Mungu gani? Tunataka kuona Mungu wa Danieli. Bwana apewe sifa. Ni hadithi kubwa, ni hadithi ni historia kubwa ya Danieli, lakini tunataka kuona kuna wale kina Danieli, kina Meshaki, kina Abednego, kuna watu hao. Hiyo historia mnaijua vizuri. Kuna watu kama hao waliweza kujua vizuri bila kusitasita, bila kuchanganyikiwa. Yule Mungu unayemwamini ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu asiyechanganywa na kitu chochote. Bwana apewe sifa. Nataka mtu atatusomea haraka kwa sababu masaa yetu imesonga. Danieli 1 ya kwanza. Danieli mwanzo wake ni wale watu walikuwa wa Gutaho. Wakati ule ni wakati.
Kukamatwa mateka.
Mateka, that's the one. Asante. Wale watu walikuwa wametekwa mateka, ni maufalme vile zilikuwa zinateka watu. Na kwa hivyo Danieli ni mmoja wa wale walitekwa mateka kutoka Babiloni na kwa hivyo Danieli akiwa katika ile nchi ya ugeni, pahali walitekwa tusomee hiyo moja. Danieli 1, tutaenda kwa haraka.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza tuone pahali Danieli ali na pili.
Danieli 1 mstari wa kwanza na wa pili. Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikuja akazingira Yerusalemu kwa jeshi. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda mkononi mwa Nebukadneza pamoja na baadhi ya vyombo kutoka hekalu la Mungu. Hivi akavichukua hadi kwenye hekalu la Mungu wake huko Shinari, naye akaviweka nyumbani ya hazina ya Mungu wake. Niendelee. Kisha mfalme akamwagiza Ashpenazi, mkuu wa maafisa wa mfalme, kumletea baadhi ya Waisraeli kutoka jamaa ya mfalme na kutoka jamaa kuu, vijana wanaume wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri, wanaoonyesha kipaji katika kila aina ya elimu, wenye ufahamu mzuri, wepesi kuelewa na waliofuzu kuhudumu katika jumba la kifalme. Alikuwa awafundishe lugha na maandiko ya Wakaldayo. Mfalme akawaagizia kiasi cha chakula na divai ya kila siku kutoka meza ya mfalme. Walikuwa wafundishwe kwa miaka 3 na hatimaye waingie kwenye utumishi wa mfalme.
Amen. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona huyo Danieli vile aliweza kupelekwa kwa mfalme na wakaagizwa, nataka niko pahala ya makuli, wakaagizwa wapewe vyakula. Ni kwa sababu ni kama wafungwa, ili waweze vile mfalme akaamuru vile watakuwa wakipewa vyakula. Lakini Danieli pamoja na Danieli na wenzake, Danieli alisikia ya kwamba sio kila vyakula sisi tunaweza shiriki. Ninataka kujua ni vyakula vya aina gani, ni damu ya aina gani, ni nyama za aina gani. Na kwa hivyo vile alizichunguza, Danieli akaamua. Bwana apewe sifa. Tusomee mstari wa 8.
Danieli 1 mstari wa 8. Lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai, naye akamwomba mkuu wa maafisa ruhusa ili asijinajisi kwa njia hii.
Amen. Bwana apewe sifa. Ne Danieli akaona ya kwamba mnajua kwa mfalme vyakula viko namna gani. Ninaona si vyakula tu hivyo, ninaona ni muandalio mzuri. Kama vile unaweza enda sherehe, unakuta mambo vile iko, hawakutumainiwa wapewe vyakula vibaya, lakini Danieli alijua kiini ama mwanzo ama chochote hicho kina miungu kinayo zingatia kuziabudu. Lakini Danieli akajua hata kama niko kwa mfalme, sasa ni wakati wangu ungekuwa wa kula na kuburudika basi, lakini hata kama niko kwa mfalme, kuna kitu sitaitikia, kuna kitu nimekataa. Hata kama ni mfalme amesema hivyo, kuna kitu sitakubali mimi, hizo chakula sitakubali. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akakuwa courageous kwenda kumwambia yule aliye mkuu, wale waliambiwa simamieni amewape, akakuwa courageous, akamuapproach. Ni kwa sababu alisikia Sifa. Kwa hivyo Danieli akakuwa na ushujaa. Nataka na wewe uwe na ushujaa ya kukataana, ya kurekebisha, ya kusema no, sitakubali, nitauliza swali, nitaenda gharama, nitaonwa mjinga, lakini nitachukua hatua na ili nisimuaibishe Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Danieli akauliza huyo mkuu ya kwamba amkubalishe yeye hata kula, na ni kwa sababu ya masaa. Yeye akasema, tafadhali mimi utupee mamboga za msituni hizo hajazifanyia maibada zake. Akaambia yule mtu, mimi nataka utupee maboga greens, naona ni zile ziko, hakuna pahali zimekuwa interfered with, zikifanyiwa masherehe ama madhabihu. Kwa hivyo akapatiwa na yule akakubali sifa ya Mungu. Nataka twende tukiona hayo mambo ya kwamba lazima uwe courageous, ya kukataana, ya kupanga, uchukue nafasi, usikie hapana, utachukua nafasi yako. Jambo lingine, sifa ya Mungu tunahitaji, na ili tuweze hata kama walikula mamboga, sifa ya Mungu, hata kama walienda wakapewa sifa, yule mkubwa akakubali. Unajua alikuwa amepewa amri na mfalme, lakini vile Danieli alimuongelesha yeye akakubali. Kuna favor ya Mungu. Utakapojua Mungu wako vizuri na usijinajizi, utakuwa na favor maishani mwako, kwa sababu Danieli alianza kuwa na favor. Utakapokataana na mipango yote isiyofaa, ujue Mungu wako vizuri, si wa kunajisiwa, utakuwa na favor. Na kwa hivyo Danieli alipokubaliwa wale zile maboga, baada ya miezi kadhaa, hao watu walianza kuwa na afya kuliko wale walikuwa na kula chakula vya mfalme. Bwana apewe sifa. Na neno la Mungu mstari wa 18 na 18 na 20, tusomewe hapo tu hiyo Danieli. Tunaona Danieli baada ya kukata kauli ndani ya moyo wako.
Danieli 1 mstari wa 19 na kuendelea hapo, wa 18 na kuendelea.
18.
Mwisho wa muda uliowekwa na mfalme kuwaingiza kwake, mkuu wa maafisa akawaleta mbele ya mfalme Nebukadneza. Mfalme akazungumza nao, akaona hakuna aliyelingana na Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hivyo wakaingia katika utumishi wa mfalme. 20. Katika kila jambo, hekima na ufahamu kuhusu kile mfalme alichowauliza, aliwaona bora mara 10 zaidi kuliko waganga na wasihiri wote katika ufalme wake wote.
Amen. Si mnaona baada ya kujua Mungu wako vizuri, kuna mambo itafanyika isiyo ya kawaida maishani mwako. Danieli alipopelekwa sasa, juu walipewa muda waende wafundishwe mambo yale mfalme alitaka wafundishwe, na baada ya miezi kadhaa warudishwe kwa mfalme. Na waliporudishwa, kitu ya kwanza mfalme alinotice ama everybody waliona hao watu wako na afya hata kuliko wale walikula zile vyakula. Bwana apewe sifa. Jambo lingine mfalme aliona ama pepa ikawa juu ya kina Danieli, ati hakuna watu werefu, ni werefu kama mara 10 zaidi. Bwana apewe sifa. Wewe utaoga, wewe utatajirika zaidi mara 10. Nimesema mara 10. Hey, unaona hiyo ni kusema aje? Vile ulivyo itapimwa Wako. Sio hapo tu, nataka tuone katika Danieli wa pili chapter 2. Haya ni mambo tunajua sana ya kwamba pia yule Danieli, yule mfalme akawa na ndoto. Tusome tu hiyo moja, mbili, Danieli 2:1.
Neno kutoka Danieli 2:1. Katika mwaka wa pili wa utawala wake, Nebukadneza aliota ndoto, mawazo yake yakasumbuka na hakuweza kulala. Niendelee.
Akawa na somea tena ya pili.
Katika mwaka Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa pili wa utawala wake, Nebukadneza aliota ndoto, mawazo yake yakasumbuka na hakuweza kulala.
Amen. Ni kwa sababu ya wakati mtaendelea kusoma. Mfalme akaota ndoto. Na alipoota ndoto ilikuwa kawaida yake. Kulikuwa na timu yake, wale watu alifikiria ama aliwatambua ni werevu sana. Wale warogi wanaitwa wachawi, hao watu wote wabaya, anajua hayo mambo ya hiyo mambo yote. Alikuwa anafikiria hao watu ndio watamwambia ukweli, hao ndio walikuwa na ujuzi. Lakini hao watu wote alipoota ile ndoto, hakuna aliyeweza kumwambia vile ndoto inavyosema. Na walipoitwa wote, walimwambia mfalme hakuna mtu anaweza kusimulia hiyo ndoto. Bwana apewe sifa. Na mfalme akaghadhabika sana. Ni kusikia wale alitarajia hata hawataweza kumwambia ni nini kinachoendelea katika ile ndoto aliyoota. Bwana apewe sifa. Lakini alisikia ameghadhabika kiasi ya kwamba akaamuru hao watu wote wauawe. Bwana apewe sifa. Na vile Danieli walitekwa nyara wakaletwa mahala pale, waliwekwa kwa ile kundi ya wale watu walikuwa wanafundishwa mambo hao pamoja na wale, ili waweze kusimulia hizo ndoto wakiwa watu werevu. Lakini Danieli, unajua sasa mfalme alikuwa ametambua wale alikuwa anawajua, ndiposa akawaita ili wamsimulie ndoto. Alipoamua ya kwamba hao watu waletwe na hao watu wauawe, Danieli aliposikia huwa wakuu wakaenda wakaambia kina Danieli, akauliza ni kwa nini tunauawa? Anasema ni kwa sababu hakuna yeyote aliweza kumwelezea mfalme ndoto aliyeota. Bwana apewe sifa. Naye Danieli akastaajabu. Bwana apewe sifa. Mstari wa 15 tusikie, still courageously. Danieli aliposikia sauti hiyo, kuna kitu alisema. Mtu wa Mungu anayejua Mungu wake vizuri, ukiona jambo fulani ya kuangamiza mambo fulani, unachukua hatua kwa haraka. Mstari wa 15.
Danieli 2 mstari wa 15. Akamuuliza huyo afisa wa mfalme, kwa nini mfalme ametoa amri kali hivyo? Ndipo Arioko akamweleza Danieli jambo hilo. Naendelea.
Bwana apewe sifa. Akamwambia nataka kusema ya kwamba Danieli hakunyamaza. Bwana apewe sifa. Kwa nini mfalme ametoa sheria kama hiyo kali hivyo ya kuwaua wao wote? Naye mfalme akajibu, tuone vile alimjibu.
Mstari
16.
Mstari wa 16, Danieli 2. Aliposikia jambo hili, Danieli akamwendea mfalme, akamuomba ampe muda ili aweze kumfasiria ile ndoto.
Bwana apewe sifa. Nasikia mtu wa Mungu anayejua Mungu wake vizuri, Hataficha, anatambua yeye Mungu wake anaweza yote. Na huyo Mungu wa Danieli ndio nataka tumshike na akae nyumbani mwetu, maishani mwetu. Mungu yule anaweza fanya mambo wengine wameshindwa, na yeye peke yake ndiyo anaweza. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Danieli kuna kitu aliamua alipomwambia yeye anaweza. Verse 18. Tuone vile Danieli alifanya kujitia nguvu, lakini alijua Mungu wake atamuendea. Mungu wake si kama hizo miungu zao.
Danieli 2 mstari wa 18. Aliwasihi waombe rehema kutoka kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hii, ili yeye na rafiki zake wasije wakauawa pamoja na wenye hekima wengine wa Babeli.
Amen. Bwana apewe sifa. Mtu mwerevu wa Mungu hawezi taka waangamie na wenzao, ni kwa sababu wao wametambua Mungu wao. Mungu wao si kama hizo miungu, si kama hizo miungu. Yeye Mungu wao anajua, anaweza, wakimuendea anaweza fanya kitu. Kama kanisa tukiendea Mungu, tujue ni Mungu gani tunayemwabudu, ni Mungu tunaweza endea na afanye mambo makuu, hata kama werevu wale walioambiwa ile ndoto hawakuweza, Mungu wetu anaweza. Bwana apewe sifa. Katika huyo Mungu akiwa nyumbani mwetu, mtakapokuwa mnamuita huyo Mungu, anaweza kufanya mambo wengine wameshindwa. Hata wale walitarajiwa ni werevu, wana mambo makuu hawakuweza, lakini Mungu wetu ataweza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Danieli akasema, akajua ya kwamba Mungu wake anaweza. Mstari wa 19.
Danieli 2 mstari wa 19. Wakati wa usiku lile fumbo lilifunuliwa kwa Danieli katika maono. Ndipo Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Niendelee.
Hapana. Bwana apewe sifa. Danieli amefunuliwa ama hajafunuliwa? Wakati aliamua, mstari wa 18, twende tukamwombe Mungu wetu, twende katika sirini. Na hapo naona ya kwamba kuna pahali panasema walienda katika nyumba ya juu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walipoona hivyo, waliweza kupanga, kuna pahali kanyumba ka juu walienda. Sio kama mstari wa 17, 18, hapo wanasema ya kwamba wa Danieli alipoamua wanaenda kuomba, walienda katika nyumba ya juu. Bwana apewe sifa. Ni kusema walienda pahala wakatafute uso wa Mungu bila mambo mengi. Sasa ni kwenda kutafuta Mungu ili aweze kuwafunulia hiyo ndoto. Unafikiria ilikuwa kitu kidogo? Hii ni yes or no, wafe ama wasife, ndoto ifunuliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alienda katika nyumba ya juu kutafuta uso wa Bwana. Kanisa tutaenda katika chumba cha juu, katika fasting, katika maombezi, katika kujitolea, ili tutafute uso wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule Mungu tunayesema aje katika nyumba yako ni huyo Mungu anapoenda kuomba, unamuomba anajibu, anajua this is emergency. Bwana apewe sifa. Hii haitakiwi kukawia, hii sasa ni emergency, lazima ni wajibu kwa haraka, kwa sababu by kesho either wawe na jawabu wasiwawe, ama wasipokuwa nayo hao watu wataangamizwa. Mungu wa aina hiyo anajua ni majira gani, ni wakati gani, anakuja wakati unaofaa katika jina la Yesu.
Katika Danieli huyo tu mstari wa chapter 3 1. Danieli 3:1. Nataka kuona kujua Mungu wako vizuri, kujuana na Mungu vizuri, ni mambo gani inaweza onekana katika maisha yako ile katika manyumbani mwetu. Bwana apewe sifa. Tuwe na Mungu tunayejua matendo yake ni aina gani. Tuwe Mungu tutamtumia kila dakika, kila lisaa. Wakati kama huo bad reports zimekuja, kuna Mungu tunaweza tumia kwa sababu huwa anatenda. Na kwa hivyo hatutamwabudu miungu mingine kama hao watu wa Mungu walijua Mungu wao vizuri. Imagine watu wanaface mfalme na kumwambia sisi hatutainamia ama hatutasujudu hiyo miungu. Na mnasikia hapo awali vile imeambiwa, vile iliandaliwa na huo mfalme, hizo miungu vile zilirembeshwa, zile miungu vile ziliandaliwa na mfalme. Kusikia wale watu wanasema sisi hatutainamia, hatutasujudu hizo miungu. Bwana apewe sifa. Wacha tuone kama Mungu wao aliwaokoa. Na pahala pale mfalme aliposikia hivyo, neno linasema akaghadhabika, akasema ule moto uongezwe, sijui mara ngapi, uongezwe moto na ili zaidi. Akawaambia waongeze moto zaidi. Ni kwa sababu wamemkasirisha. Lakini hata kama hivyo, tunataka tuone ni Mungu aina gani, tujue yule Mungu tunabeba anaweza fanya nini. Hata kama moto umeongezwa kuni, hata kama moto umeongezwa nini, yule Mungu wetu anaweza fanya nini? Tuone mstari wa 24.
Danieli 3:24. Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hawakuwa watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto? Washauri wakajibu, hakika ee mfalme.
Mstari wa
24.
soma mpaka watatu.
25. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawajafungwa wala kudhurika, naye mtu yule wa nne anaonekana kama mwana wa miungu.
Bwana apewe sifa. Haya, walipotupwa, yule mfalme tu alistaajabu, akaona alikuwa ametupa watu watatu na sasa anaona wanne. Bwana apewe sifa. Nani huyo mwingine? Malaika. Ukisoma hapo unasikia malaika walitumwa na ili wawasaidie wale watu. Bwana apewe sifa. Mungu wa aina hiyo anakutumia malaika, ndio tunahitaji katika boma zetu. Mungu wa aina hiyo ndio tunahitaji katika kanisa letu. Ni kwa sababu kulikuwa watu watatu na wakaonekana wanne, walishughulikiwa. Bwana apewe sifa. Walichimbiwa shimo, lakini yule Mungu aliwashughulikia. Tunaona namna gani katika mstari wa 26 tunaona hata ule mfalme mahala hapo aliweza kutambua Mungu wa hao watu, akatambua hao watu walikuwa aina gani. Boma zetu tunataka tuonekane ni boma zitatambulikana ni za waokofu. Bwana apewe sifa. Tusome 26 tumalizie kidogo.
Danieli 3:26. Ndipo Nebukadneza Akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupaaza sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni, njooni hapa. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto.
Amen. Mstari mpaka wa 30 tusome safari moja.
Kuendelea mpaka 30. Nao maliwali, wasimamizi, watawala wa washauri wa mfalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haukuwadhuru miili yao, wala unywele wala vichwa vyao haukuungua, majoho yao hayakuungua, wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao. Ndipo Nebukadneza akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, ambaye amemtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake. Walimtumaini na kukaidi amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufa kuliko kutumikia au kuabudu mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao. 29. Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa taifa lolote la au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego wakatwe vipande vipande na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kokoto. Kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika jimbo la Babeli.
Amen. Tupige Bwana shangwe na vigelegele. Kama Mungu wa Israeli ndio atatawala Bwana. Hakika ni Mungu wetu. Katika ishara zetu zote tuonyeshane ni Mungu wa aina gani. Ndiposa hata wale hawajui wataweza kusema Mungu wa mama fulani, hata nami nitaenda kumtumikia. Bwana apewe sifa. Unasikia huyo mfalme anasema na anatoa hata amri ingine kali, Mungu wa Darius na Shadrach na Abednego, Mungu huo ndio atakayeabudiwa kwote. Na analeta jambo lingine, yule hata muabudu ataweza kukatakatwa. Nasikia hivyo? Aadhibiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutakapo kuwa na Mungu katika maishani mwetu, katika nyumbani mwetu, Mungu atakayetambulika ya kwamba ni Mungu atafutia wengi. Bwana apewe sifa. Yule Mungu ataonekana kwako nyumbani. Yule Mungu tunaenda kusema ya kwamba tunatambua huyu Mungu adumu kwa hii boma, akitawala, awe ni Mungu wa Jehova Mungu, awe ni Mungu aina ya Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana apewe sifa. Tusikuwe na miungu yetu ya kina Njeri, ya kina Wanjiru, ya kina Wanjiku, wa kina Rechebet ama nani. Bwana apewe sifa. Tuwe na Mungu wa ukweli, Mungu atakaye akuwa kiongozi wa nyumba hizo zetu. Tuamue na mioyo yetu, tukate kauli. Tunaona watu kuna pahali ya kukata. Ni Mungu gani atatawala kwako? Ni Mungu gani utampea nafasi katika nyumbani mwako, katika maishani mwako, katika watoto wako? Unataka watawaliwe na miungu aina gani? Kwa sababu wao walitambua Mungu wao, wakasema hata kama ni area hiyo yote ama kama ni wakuu gani, mnaweza kuona ufalme huo. Na amekata kauli, mimi sitainamia ama sitasujudu hizo miungu. Mimi nina Mungu wangu atakayeongoza nyumba yangu, utakayeongoza wokovu wangu. Mungu yule ataongoza watoto wangu na jamii yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunakata kauli, ujue ni miungu gani utakayekaribisha kwako. Bwana apewe sifa. Lakini sisi kanisa la CFA tutalete Mungu aina huyo. Bwana apewe sifa. Mungu anayesikia maombi, Mungu anayeweza kukutumania wakati wa shida, anayeweza amuru malaika wake wakuja wakushughulikie katika jina la Yesu. Natumainia mtapenda huyo Mungu, mtamkaribisha kwenu. Ndiposa nimewakumbusha kuna miungu mingine iliabudiwa na hata wao wafalme, haikuwa ya kutawala watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue ya kwamba tutakapokuwa wakati ule tukiingia katika zile nyumba, mjue ya kwamba habari njema ni Mungu wa Meshaki, Shadrach, Abednego, mwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Huyo ndio anaweza kufanya yale mambo tunatarajia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mkiona tukileta maombi ni ya baraka, ni ya kutakaza hiyo nyumba na kuweka msingi kigongona kiria gĩgũkorwo gĩgĩtawara ile dhabihu ama ile dhabihu okay. Hiyo madhabahu, that's the word. Madhabahu ile itakuwa ikitawala. Tunabomoa madhabahu zingine zozote, tunapanda madhabahu ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu akatawala. Atakapotawala, wakati itafika Shadrach na Meshach pahali walipatana na shida, yule Mungu ataingia kati na ataweza kufanya mambo ya kushangaza maadui. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wale walikuwa maadui wa watu hawa wa Mungu. Kwa hivyo Mungu atafanya jambo la kushangaza na la kufanya maadui wa 360 degrees wakuja wamwabudu huyu Mungu wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawatakuangamiza wewe, ndio utaangamiza kazi zote za shetani. Na ili na wao kama mfalme atangaze kutoka leo ni Mungu wa kina fulani. Bwana apewe sifa. Hebu tutamani matendo yetu, mienendo yetu, huyo Mungu ajulikane, kwa sababu kina Abednego, Shadrach hawakuficha Mungu wao, walitaka ajulikane vile anaweza fanya katika jina la Yesu. Tuweze kusimama na miguu yetu na ili tuweze kupewa korasi moja, na ili twende mbele zake Mungu, na yeyote anahitaji maombi anaweza karibia katika jina la Yesu.